Mtazamaji, huku familia zikiendelea kusubiri kujua waliko jamaa zao ambao ni wanajeshi kwenye oparesheni za KDF nchini Somalia, familia moja katika kaunti ya Baringo imepokea habari za kufariki kwa jamaa wao. Familia hiyo inasema kuwa maafisa kutoka idara ya KDF waliwatembelea nyumbani kwao kata ya Sacho na kuwajuza kuwa jamaa wao amefariki kwenye oparesheni hiyo. Hii hapa taarifa kamili. Na mtazamaji, kidogo samahani kwa hitilafu hizo za mitambo ambazo zinatukumba hapa katika studio zetu kwa sasa, lakini taarifa hiyo inakujia kwenye muda na mnaambiwa sasa hii taarifa yenyewe iko tayari. Hebu tupate taarifa zaidi.
Tulikutana na maafisa hawa katika afisi ya chifu katika eneo hili la Sacho, na tulipozungumza nao walitujuza kuwa wametumwa tu kutoa taarifa kwa familia moja kuhusu jamaa yao ambaye ni mmoja wa wanajeshi waliokuwa wahanga wa shambulizi kwenye kambi ya KDF eneo la El Ade, Somalia. Hawakuturuhusu kunakili shughuli zao hasa walipofika kijijini, lakini baadaye tulikutana na familia lengwa. Mary Kobilo Kiprop na baadhi ya jamaaze katika kijiji hiki cha Kiberege, Baringo ya Kati, wanatueleza kuwa wamejuzwa kuhusu hali ya jamaa yao. Mary Kurui ni mjane wa mwenda zake Wilson Kiprop Kurui.
Sasa hiyo watu walikuja, walifika hapa akauliza, pole sana, tumekuja hapa, sisi ni Wakenya, tumetumwa huko Nakuru, kaambiwa aenda mpaka hapa, iko vita amefanyika. Sasa tukakuja kusema pole.
Haikujua aliko jamaa yao. Familia hii inasema walionana na mwenda zake mwezi Novemba mwaka jana na hata hawakuwa na habari kuwa alikuwa mmoja wa waliotumwa Somalia.
Alisema tu ninaenda course. Naenda masomo tu. Tulijua tu, umesikia huko wamisi tu ameua watu huko Somalia. Mpaka leo hiyo watu wakafika tu. Hata sisi singejua. Amesema tu mzee ameenda na wengine, si yeye peke yake.
Nilikuta watu wakiteremka kwa mzee huko. Sasa sikuwa najua wanaenda upande gani. So nikakuja huko nikaona kumbe maneno imeharibika.
Kando na mwenda zake, hata hivyo, wenyeji hapa wanasema kuwa kuna wengine wawili ambao bado hawajapata habari kuwahusu. Familia hii ya Mary imetakiwa kutenga tarehe ya mazishi ya Wilson.
Kuita hiyo family yenu, alafu kiongea, alafu kiongea kiwa hiyo kitu akikuwa nini fikia sisi simu, alafu hiyo sitaki afike tarehe 30 tunataka kuleta haraka
Yaani wanasema mpange nini?
mpango ya mazishi.
Aidha, nako sehemu ya Gilgil, familia nyingine imetoa wito kwa serikali kuwapa habari kuhusu jamaa wao angalau wapungukiwe na hali ya wasiwasi.
Sababu sasa sisi tungejua huyu semeji yangu yuko, tungerudi nyumbani tungoje semeji yetu tukiwa tuna hope tumeambiwa na wako na ukweli mtu wetu yuko salama.
Kamchemenza, KTN News, katika kaunti ya Baringo.